Uuzaji vyuma vikukuu United Scrap Metal kaunti ya Nakuru wametangaza kuanzisha ushirikiano wa karibu na kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power pamoja na Wizara ya Uchukuzi na Huduma ya Umma kubuni mikakati kabambe ya kuzuia wizi na uharibifu wa vyuma kutoka miundo misingi mbalimbali na wahuni wanaojihusisha na biashara haramu ya uuzaji vyuma. Kupitia kwa mwenyekiti wa muungano huo Joseph Wandaka, wamemtaka ama wamekata kauli ya kuwafichua wezi wanaoendeleza biashara hiyo na kuharibu jina la wafanyabiashara halali wa vyuma vikukuu. Hebu tupate taarifa hiyo pia.
Maana tumeongea na members wetu kuhusu kuchunga mambo ya miundo msingi ya nchi yetu na kuchunga vitu ambazo zinakuwa reported mara kwa mara. Ingawa changamoto kubwa ambayo tunapitia kama members, kama officials, ni wakati members tunawatembelea wanatuambia sasa tunataka kuwa compliance, lakini zile leseni ambazo tunalipishwa ziko kwa bei ya juu sana, maana ziko na categories tofauti. Kuna idara tofauti za serikali ambayo zinaangalia ule collector, na ndio maana tunataka kuongea na serikali, hata haswa rais wetu na minister wetu wa trade na industrialization Bwana Moses Kuria, waangalie kuhusu hizi leseni, maana collectors ambayo anafaa alipe leseni pesa yake inaenda zaidi ya 200,000, kwa sababu kuna Scrap Metal Council ambayo iko chini ya Waziri Kuria inamfaa alipe 50,000. Kuna county government kama ya Nakuru anafaa alipe shilingi 100,000. Kuna ingine kama NEMA anafaa alipe shilingi 30,000. Na huyu mtu kapito yake haifikii hata zile pesa. So unapata changamoto inakuwa ya kwamba wakati tunaenda kuangalia mtu mbona haja comply, yeye ameweza tu kulipa ile association ambayo ni shilingi 5,000. Lakini sasa zile zingine ambazo ni za serikali zinakuwa ada iko juu sana.
Wanaweka watu wa scrap kama scapegoat, wanasema ni sisi tunaiba na sisi tunashindwa. Transformer tunaiba iko na chuma gani? Kama transformer moja tulienda na vice chairman wangu mahali ilifunguliwa, tukakuta chuma zote zimefunguliwa zimewekwa kando. Ile kitu wametoa ni ile gadget iko ndani yenye inatengeneza na watu wa jua kali moto yao, hiyo ndio walitoa. Na mafuta, tunasikia hiyo mafuta inapika chips, hatujui ni chips hiyo inakuliwa na binadamu ama inaenda wapi. Kwa hivyo pia tunataka serikali ifuatilie, labda hii kansa inaua watu Kenya na nchi zingine inatoka kwa hiyo mafuta, inatoka kwa transformer. Kwa hivyo hiyo watu waangalie sana. Namba 2, ningetaka kuongea mambo ya ile chuma ilifunguliwa upande wa Athi River. Ukiangalia chuma vile ilifunguliwa, chuma zote zilifunguliwa na spana. Tunauliza aje mtu wa scrap anajuaje ile life, ile chuma iko life wire na ile hakuna? Na hawa watu wanaenda kwa ile chuma iko life wire, wanawacha zile hazina life wire, ndio wa sabotage serikali, wapime stima Kenya mzima ya scrap. Kuna kitu inafanyika, kuna mtu anataka kusabotage serikali lakini anajificha kwa scrap.